Machi 24, 2022, mwenyekiti wa chama cha TLP Augustine Lyatonga Mrema alifunga pingu za maisha na mke wake mpya Doreen Mrema, na hii ni baada ya mke wake wa kwanza Rose Mrema kufariki dunia Septemba 2021. Baada ya kufunga ndoa yake ambayo ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, leo hii amemtambulisha mpenzi wake mpya Doreen na kuzungumza na vyombo vya habari, ambapo pamoja na mambo ambayo ameyazungumza, siku ambayo ameipanga ya fungate, yani honeymoon, ambayo amesema ataifanya Aprili 2022, ambapo anasema mara baada ya kufunga ndoa yake mpya aliweza kupigiwa simu na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumpongeza kwa kitendo chake cha kufunga ndoa.
Yuko kushoto kwangu, anaitwa Doreen Augustine Mrema. Hilo la kwanza. La pili ni kutaka kuwaeleza fungate yetu tutaifanyia wapi. Watu wengi wametaka kujua kama tunaenda kupumzika Zanzibar, Dubai au wapi. Baada ya ushauriano na viongozi mbalimbali wa serikali, tumeona tufanye kazi ya uzalendo ya kubusi utalii wa Tanzania, kumuunga mkono rais kwa kazi nzuri, kazi kubwa anayofanya ya kuhamasisha watalii waje, watalii wa ndani na watalii wa nje waje Tanzania kuona utajiri, kuona vivutio vyetu tulivyo navyo, na pia kuja kuwekeza kwamba Tanzania ni nchi nzuri, ni nchi ya amani, ni nchi ya kuishi na kuwekeza. Nitakuwa na mwizi wa fadhila kama kwanza sitashukuru Kanisa Katoliki Dayosisi ya Moshi na Kanisa Katoliki Parokia Uomboni ambao walihangaika na mimi kwenye harusi yangu mpaka ikafanikiwa. Nashukuru sana paroko, nashukuru sana baba askofu. Kwa ujumla nashukuru Kanisa Katoliki lilivyonihudumia kama muumini wao. Pili, naomba nimpongeze sana rais wangu Mama Samia kwa kunitumia salamu za heri, kunitakia maisha marefu na amani katika ndoa yangu. Naomba pia nichukue nafasi hii nimshukuru Waziri Mkuu kwa kuniunga mkono, kwa kunipongeza. Siwezi kuwataja wote walionipa salamu, lakini natosha kuambia marafiki zangu walikuwa karibu na mimi wakati wa ndoa yangu, walionitakia kila la heri, asanteni sana. Sasa mimi nimepata mwaliko, nimeenda serikalini kuwaeleza azima yangu ya kutembelea mbuga za wanyama, kukuza utalii wa ndani na kukuza utalii wa nje, kuona vivutio vya nchi yetu. Niliongea na waziri wa mali asili na utalii Ndumbaro, akaniunga mkono na kwamba yuko tayari kusaidiana na mimi katika kufanikisha ziara hiyo. Naomba nishukuru TANAPA na wenyewe Walionyesha moyo wa ukarimu, moyo wa upendo. Wameniambia wako tayari kushirikiana na mke wangu na mimi kufanikisha ziara hiyo. Naomba nishukuru mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na wenyewe wamenikaribisha niwatembelee. Kwa hiyo safari yangu inaitwa Mr. and Mrs. Mrema Honeymoon Tour. Tutakuwa na yeye kwa siku tulizopanga tembelea mbuga za wanyama, na niliomba hii ziara ianze tarehe 9. Taomba marafiki zangu wanaonipenda, wanaoniunga mkono, tuwe pamoja kwenye ziara hiyo. Tunakusudia kwanza Tarangire, Manyara, Serengeti na Ngorongoro. Lengo la kufanya tour hii ni katika harakati za kumuunga rais wetu mpendwa kazi anayofanya ya kukuza utalii. Rais baada ya kusikia nimeoa, nimepata jiko, nimepata mtu wa kunisaidia ambaye tutasaidiana, alifurahi sana. Nakusudia kwenda Dodoma kumtembelea, kama ana ziada la kuniambia hapa atakapomwona mke wangu kule Ikulu ndio ataniambia kilicho moyoni kwake, lakini sio sasa. Isipokuwa ninachofahamu ni kwamba nisingeweza kuorganize tour hii mwenyewe na Doreen bila ushiriki wa serikali, kwa sababu kuna gharama zake. Natumaini rais anajua, Wizara ya Mali Asili na Utalii inajua, na nikimaliza, kabla hata sijamaliza, tamtembelea rais na waziri wa Mali Asili na Utalii. Nadhani kama kuna la kuniambia wataweza kuniambia.
Kwa hiyo niwaalike wale wapendwa wa kwake, kuna wale mafans wake ambao hawajaweza hata kuwa karibu naye, labda kumsikia. Tuwe pamoja, tule chakula cha pamoja mchana, tule pamoja, tusherekee pamoja, tupige picha, tuenjoy. Ikiwa pia ni juhudi kama alivyosema mzee za kuunga mkono taifa letu katika vivutio vya nchi yetu. Na nitumie nafasi hii ya kwa kipekee kabisa kuwaalika marafiki zangu wa kundi la Kilimanjaro Women Growth, ambao ni kundi la hapa Kilimanjaro ambapo mimi ndiye mwanzilishi, na mwaka jana tulifanya kitchen party gala yetu tulioiita Kilimanjaro Women Growth, ambayo kwa bahati mbaya tuliyemwalika kuwa mgeni rasmi marehemu Mama Anna Ngwira ameshatangulia mbele ya haki, bado inaendelea. Kwa hiyo tulifanya mwaka jana na mwaka huu pia tutaifanya mwezi wa 6. Kwa hiyo niwaalike sasa watu wote waungane na Kilimanjaro Women Growth katika tour hii. Lakini pia niwaalike kaka zangu, baba zangu, ndugu zangu walioko Moshi mjini waje wakae na shemeji yao waongee mawili matatu, na kama hata kuna kitu walisahau kumwambia wanaweza wakatumia muda huo kusema. Nitawashukuru pia sana, japokuwa mume wangu amesha washukuru, na mimi nichukue nafasi hii kuungana naye kuwashukuru Watu wote waliotutakia mapenzi mema kuanzia serikalini na kote ambapo ametaja. Wote ambao wamekuwa pamoja na sisi kwa kipindi chote, tunawashukuru sana. Na pia nichukue nafasi hii kutoa neno la shukurani kwa familia zote mbili. Japokuwa mume wangu ameshasema, lakini niwashukuru sana familia ya mume wangu kwa ukaribisho wao mzuri tangu ambavyo nimekuwa nikichumbiwa mpaka nikaolewa na mpaka leo. Niwashukuru sana familia yangu, familia ya Kimbi kwa ushirikiano mkubwa na mzuri walionipa. Nasema asante sana, nimeondoka nyumbani lakini bado mimi ni mwanafamilia. Nimeingia kwenye familia ya MREMA lakini bado mimi ni mtoto wao na nitaendelea kuthamini uwepo wao kama familia yangu, hasa kwa kukubali mimi kuolewa na mume wangu niliyempenda.
Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.